Moja kwenye makala yetu maalum ya Kikwetu siku hii ya Jumanne. Mtu yoyote kutoka jamii ya Wasomali anapopandishwa daraja fulani katika jamii, basi sherehe huandaliwa ambapo pia densi iitwayo Disow huneguliwa. Densi hiyo vile vile, mtazamaji, huchezwa wakati wa harusi kwa kuwa inaaminika kwamba vijana wanajiunga kwenye daraja la maisha ya ndoa. Kwenye makala yetu maalum siku hii ya Jumanne, Hamza Yusuf anasimulia utamaduni wa aina hiyo.
Unaposhuhudia sherehe za harusi zinazoandaliwa kwenye miji mikuu, chaguo la wengi huwa ni sherehe zinazoiga mfano wa kizungu au kipenda mtindo wa kigeni. Jamii za kaskazini mashariki ya Kenya hazijaachwa nyuma.
Na tunapenda mambo za fun, hizo vitu entertainment, ndio maana ukaona harusi zetu ni more modern.
Mara nyingi wao hujumuika katika sehemu za burudani ili kufanikisha sherehe hizi. Lakini mchezo huu wa Disow hutambulika maeneo tofauti ya bara hili. Je, manufaa yake ni gani?
This thing happens during the occasion of weddings, when there is somebody got a post like today, they brought a wardrobe here. That is now making people come together, eat together, and that shows you there is celebration.
Wale najua tu ndio naweza tengeneza hiyo mchezo wakati watu nafanya laini ingine na ruka ruka, sio ya kuruka ruka peke yake, iko stahili ya kuruka,
Mchezo huu pia hufanya koo mbalimbali za jamii ya Kisomali kutangamana na kuzika tofauti zao.
It brings a good relationship among themselves. So that is why people come together. So most of these people come together when there is only celebrations.
Walioidhinishwa kushiriki ngoma hii huwa ni wazee waliokoma, hususan waliopaka hina. Kulingana na itikadi, mwanaume anayepaka hina ni mtu ambaye amejipatia angalau wajukuu, kwa hivyo mwenye heshima zake katika jamii.
Kwa hivyo wale watu wako na hina ni watu wanatatua kila shida akitokea. Upande mbili pia hina ni dawa kwa kichwa. Kichwa hata akikuuma ukibaka kichwa yako ni kama unameza Panadol Extra, inapoa kabisa.
inalete sura mazuri, pia kichwa mebata hewa baridi sana.
Hata hivyo, siku hizi vijana wameanza kujifunza kucheza ngoma hii, huku wakijitetea kwamba wasipofanya hivyo utamaduni huo utapotea. Kwa kuwa kijana huyu kwa jina Amin ndiye sababu kuu ya kuchezwa kwa ngoma ya Disow baada ya kutawazwa rasmi kwa kiongozi wa wadi hii, kibarua cha ziada kipo kwake kuhakikisha kwamba atatumikia kila jamii hapa bila ubaguzi, kwani ngoma ya Disow ni ya kuhamasisha umoja. Ujumbe wa wazee hawa ni kwamba ngoma hii itukuzwe, kwa kuwa pasipokuwepo njia ya kuidumisha, bila shaka itasahaulika.
Chambilecho wazee wa eneo hili ambao ni magwiji wa kucheza ngoma ya Disow wanasema kwamba si kuruka tu bali iko stahili ya kuruka. Wanasema kwamba ni muhimu iwapo ngoma hiyo itachezewa maeneo ya mashinani bali si hapa mtaani. Ama kweli kuishi kwingi ni kuona mengi. Hamza Yusuf, makala ya Kikwetu, KTN Leo, Garissa.